Anita umeumbika sana, kila upitapo yani nyuma lawama. Sijui si mtoto wa Kitanga, kwako tabani nishabwaga manyanga. Anita tika. Yo yo, niko na PTV Tanzania.
Yes, boss. Anapiga Kiarabu hivi. Unasikika huko. Tunamwona kaka fulani hivi mhambo. Akili ni jambazi. Buda hajaolewa mkata leo. The Father in the building. Everybody say my baba, eh, eh, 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 baba. Aye.
Yeah.
Peter father, Peter father, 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 father.
Yeah. Father in the house.
And finally the father is here.
You already know.
Ladies and gentlemen. Atupige makofi kidogo jamani basi jamani. Karibu sana mzee. Naomba niwasumbue meza kuu. Tumemkaribisha father, tunaweza kukaa. Father, tukusumbue ukae. Mabibi na mabwana wote ambao mko mbele yenu, mmekuwa mkisikia makelele na kauli tofauti tofauti kuhusiana na the father, na wale ambao walikuwa wanajiuliza kwamba who is the father, the father is Country Boy. Nikiwa kama mkurugenzi na viongozi wenzangu wa Konde Music Worldwide, leo tunayo furaha kuambia rasmi kwamba the father Country Wizzy, Country Boy ni msanii rasmi wa Konde Music Worldwide. Mabibi na mabwana, vigelegele. Nisingependa kupoteza muda, ningependa kuchukua fursa hii fupi kumkaribisha the father azungumze na nyinyi, lolote la kusema. Leo ni siku yake, kuna mambo mengi mazuri kwa ajili yake na he's so excited kuelekea ile saa 2 usiku ambayo itaanza red carpet rasmi the Father Night pale Konde Music Worldwide. So bila kupoteza muda, ningependa kumkaribisha. Karibu sana the father.
Habari za mchana, mabibi na mabwana. Pia nashukuru watu wote wa media ambao wameweza kujitokeza leo. Mimi naitwa Ibrahim Ayub Mandingo aka Country Wizzy, Country Boy, Gaddafi one more time aka Baba. Au sio bwana? I'm very happy kwa sababu najiona mimi ni mshindi, nipo katika timu ya ushindi. For real, shout out kwa uongozi mzima wa Konde Gang Worldwide, Konde Gang Music. Haikuwa kitu rahisi kwangu kwa sababu mimi sikutegemea kama rapper ningeweza kusainiwa katika record label kubwa sana, especially record label ambayo haina marappers. Kwa hiyo automatically unaweza kupata jibu kama mimi ndio the first rapper kuwepo katika label kubwa Tanzania. So shout out to me yo, makofi tafadhali. Yeah. Kikubwa haikuwa rahisi, nadhani ni uaminifu, lakini pia nimejifunza vitu vingi.
Babwali. Pigia babwali.
Hii ni familia kubwa, ni familia strong, ni familia ambayo iko focused sana, na maamuzi ambayo yalifanyika kunichukua ni kwa sababu haikuwa rahisi, ni kwa sababu ya uvumilivu pia na nidhamu ya kazi, lakini pia na discipline ya kazi ambapo ipo na kwa matakwa ya uongozi. So I'm very happy to be the official member wa Konde Gang Music Worldwide, sio bwana? Yeah, lakini leo tuna tukio kubwa sana. Sitaki kuongea sana kwa sababu leo tuna mambo mengi sana ya kufanya. So baadaye tuna kitu kikubwa kinaitwa The Father Night. Ni kitu kikubwa sana ambacho kimeandaliwa kwa ajili yenu watu wote, na ambao hawatobahatika kupata mialiko basi mtaweza kutupata live pia kwenye TV ya TVE, au sio bwana? Tutaruka live pale, lakini kwa ambao wapata mialiko watafika mapema sana. Karibuni, kuna vingi sana vya kuwapa pale, kuna vitu vingi sana vya kuambia.
Shamaliza babwali, asijali babwali. Ameshafika.
Kwa leo sitaongea sana. I think I'm very happy, niko speechless na natamani niongee sana lakini yeah, I'm very happy, I'm very happy.
Makofi kidogo kwa father jamani.
Hayo ni au hivyo ni baadhi ya vitu ambavyo tumekuwa tumeandalia mchana wa leo. Na kiukweli mimi kama mwanzilishi au msanii wa kwanza kusimamiwa na Konde Music Worldwide, au naweza nikasema founder kwa namna nyingine, najisikia furaha sana kuona familia yangu au yetu inaongezeka, vijana wenzangu tunaungana na kuamini kuona kabisa kwamba Harmonize anaweza kuwa pale mbele, sisi kwa pamoja tukashikana mikono tukafika sehemu. Kiukweli inanipa faraja sana, hasa ukizingatia mimi ni mtoto wa kimaskini, lakini pia hata elimu yangu sio kubwa hivyo. Inanifariji na kuona kabisa kwamba if you believe you can. Na sitomaliza kuwashukuru Watanzania wote na media zote ambazo zimekuwa tukishirikiana kunisupport. Kiukweli Konde Music Worldwide ni timu ya vijana wa kimaskini ambao tuna ndoto kufikisha muziki wetu mbali sana, lakini pia tunafanya hivi ili kupata tonge la kila siku lile ambalo linaweza kuwasaidia wazazi wetu ambao kwa namna moja ama nyingine wote tukitizamana hapa familia zetu za kimaskini. Hamna mtu ambaye ametoka katika familia ya kitajiri. Kama nitakuwa nakosea mtanirekebisha. Lakini pia kingine cha msingi ni waahidi tu kwamba mimi binafsi namshukuru Mwenyezi Mungu, sio kwa uwezo wangu au sio kwamba kwa sababu najua sana, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu tangu nianze kufanya muziki, kila nyimbo nayotoa, kila wimbo ambao nautoa naona una tofauti na wengine, lakini pia unakuwa ni hit song Watanzania wana accept. Naamini support ambao wananipa mimi wataenda kuwapa vijana wenzangu pia ambao tunafanya nao kazi kwa pamoja. Nashukuru sana the way mnamsupport Ibra, lakini pia muwe tayari kwa ajili ya Akili pamoja na Chid, lakini pia muwe tayari kwa ajili ya The Father himself ambaye leo rasmi tunaenda kuachia extended play yake ambayo itakuwa ina ngoma 7 kama sikosei. Ni extended play ambayo amechukua muda mwingi sana kuitengeneza, kwa sababu kama unavyotambua kwamba mimi na Country Boy tulianza kuwa marafiki, lakini pia nimeanza kuwa shabiki yake. Nimeanza kuwa shabiki yake, tukaanza kuwa marafiki, lakini pia tukawa washikaji ambao tunakutana mara kwa mara. Kiukweli nimekuwa nikifuatilia muziki wa Country Boy na nimeona kabisa kuwa anafanya kitu tofauti ambacho kwa moja ama nyingine sio rappers wote wanafanya Tanzania au East Africa. So mimi nikimwangalia Country Boy naona muziki mwingine ambao unaweza ukareach sehemu nyingine. Sijui wenzangu mnaonaje, lakini naamini wote tunaweza kuona ni mawazo sawa na kuamini katika Country Boy. So niwasisitize tu, na la msingi zaidi ni kwamba msitarajie ngoma yoyote mbaya kutoka kwenye Music Worldwide. Hicho ni kitu ambacho hakiwezekani, na mtarajie kusikia hits after hits kutoka kwenye Music Worldwide, lakini haziwezi kuwa hit kama msipo support, msipotuonyesha love, msipotutia moyo, na kwa pamoja tuweze kusaidiana na kila mtu akamilishe ndoto zake. Hii ni familia ya kimaskini. Unapomsupport Country Boy leo, kesho atakuja kuwa mkubwa zaidi, atamsaidia mtu mwingine na mwingine. Huenda kesho ikawa ni shemeji yako au ndugu yako au mtoto wa shangazi yako ambaye atapata nafasi ya kujiunga na familia hii, lakini hata asipojiunga na familia yao akanufaika, kwa sababu Country Boy leo akinunua lesi amenunua gari 5 au akinunua gari 6, jamaa atafuta madriver, so madriver wakuta ni brother wako au ni uncle wako. So hizo ndo the way tunapeana fursa kwa mtindo. So nisiwe mwongeaji sana, kwa sababu hata kwenye the first night mimi pia nitakuwa na session yangu pale. Tuweze kumwacha Father ungurume peke yake tu. So lazima pale tutakinukisha. So nisisitize kwa kusema kwamba wale ambao hawajapata mialiko kwa bahati mbaya watatazama live kupitia TVE Tanzania, lakini pia tutajitahidi media zote ziwepo pale ili kwa pamoja tuweze kuifikisha habari hii The Father Night kwa Watanzania wote na mataifa yote kwa jumla. So tujiandae kwa ajili ya EP extended play ambayo ilitengenezwa kwa muda mwingi sana. Muda wote ambao mlikuwa mkiona mapicha mapicha, mara tumeenda huku, ni muda ambao tuko tunashauriana bana, rekebisha hichi, weka hichi, tumtafute msanii fulani, kashirikishwa nani na nani kutoka wapi. Hiyo mtakuja kuiona jioni ya leo ifikapo saa 12, basi tutatoa track list ili muweze ku pre-order au pre-save katika digital platform zote, Spotify, iTunes, Boomplay, Audiomack, wapi wapi kote. So mpaka kufikia muda ambao tutasema ni muda rasmi, basi itakuwa ni iko tayari the first night. So niwasisitize tu kuendelea kusupport, lakini pia niwaambie kwamba tunafanya muziki kwa ajili yenu, lakini pia kwa msingi na ziada niwakaribishe katika The Father Night usiku wa leo, na nitachukua nafasi hii kuruhusu maswali matano tu kabla hatujafunga mkutano wetu wa waandishi wa habari na ratiba nyingine kuendelea. Asanteni sana, karibuni.
Anita umeumbika sana, kila upitapo yani nyuma lawama.
Sijui si mtoto wa Kitanga, kwako tabani nishabwaga manyanga. Anita yo yo, niko na PTV Tanzania